Wetu ambao wako hapa 22, lakini sio wao peke yao. Tulipoteza watu wengi, tulipata mateso kule. Uongozi wa Tshisekedi na jeshi lake wako mbali, lakini ile roho ya kuua, kubomoa yale yote ambayo tunajenga ndiyo yanasababisha tuwe hapa kwa siku ya leo. Tuko na ndugu zetu hapa ambao tutazika kwa siku ya leo. Mheshimiwa Coordinateur, kule tulizika tulichoka. Sukhoi zilipiga raia kutoka Pinga kuja mpaka Masisi, kuja mpaka Katare, kuko umbali ambao hauko chini ya kilomita 150. Lakini avio inatoka kule, inaacha jeshi yetu kule, inakuja inapiga raia. Uongozi wa Tshisekedi haogopi kupiga hata kanisa. Kanisa pale zilibomolewa sana na Masukhoi na madrone. Masomo za watoto zilibomolewa sana. Haogopi hata kupiga makompora ndani ya soko. Ningesema sehemu zote ambapo walipiga kompora, lakini acha niseme sehemu kidogo. Tulipoteza watu wengi, lakini nashukuru uongozi wa chama ambao ulisaidia kwa kuzika wale watu. Tarehe 8 mwezi wa 12, mimi naanzia hapa karibu Nyabiondo, walipiga kompora 6, wakapiga hata biro ya chef de centre wa Nyabiondo, na tena ile biro iko karibu na soko. Tulipoteza watu na tukazika. Tarehe 14 walipiga Migano, tukapoteza watu na manyumba. Walipiga Katare, drone ilipiga Katare, tulipoteza watu. Ilipiga Ngururu tarehe 18, ilipiga Peti, ilipiga Minjenje, vilalo wanabomoa na watu wakakufa. Ilipiga Mpati, sehemu wanaita Nyangi, na ile siku na mimi nilikuwa pale pamoja na liwali wetu. Mimi nahuzunika sana kuona kulikufa raia, tulizika raia 3 pale, waliojeruhiwa ni wengi sana. Tarehe 5 mwezi wa kwanza 2026 ilipiga msoko ya Nkokwe juzi. Tarehe 5 mwezi wa kwanza 2026 ilipiga Chuji. Ile tarehe tena tarehe 5 mwezi wa kwanza juzi ilipiga miti mingi. Tarehe 5 tena ile siku ikapiga Ruke. Tarehe 29 mwezi wa 12 ilipiga Kazinga, kompora 2, watu walikufa. Tarehe 5 mwezi wa kwanza ilipiga Katoi, turu 3 siku moja. Ile tarehe 5 mwezi wa kwanza ikapiga Bibwe, watu walikufa. Na ile tarehe 5 ikapiga Mutobo, tulizika. Tarehe 7 juzi, tarehe 7 mwezi wa 12 ilipiga Kahongole yuru kidogo ya Masisi centre.
Ile tarehe ikapiga Ntete. Tarehe 25 mwezi wa 11 ilipiga Kasopo. Ile tarehe ikapiga Burubi. Tarehe 25 mwezi wa 12 siku ya Noeli ilipiga Kinyumba Turuafua. Tarehe 25 ile Noeli ikapiga Burora. Tarehe 25 tena ikapiga Shoga. Ilipiga Masisi Musantre. Maiti sita, wa blessés 41, 41. Mheshimiwa coordinateur, ile tarehe 2 mimi nilitoka fasi nilikuwa nikafika Masisi Centre, nikalala pale, ilikuwa machozi, watu walishakimbia wako mpori. Tarehe 3 ndipo nilienda kwa hospitali kuangalia wale wagonjwa. Kufika pale sitasahau bebe mmoja, bebe wa miezi 5 ambaye alipigwa kompora, fragment ikaingia mtumbo. Bebe kuniona akapandisha mikono kunisalimia na cheka, ako kubomboni. Sitasahau mama mmoja mjamzito ambaye alikuwa na mimba ya miezi 7, analala na yeye, fragment iko pamoja na mtoto mtumbo. Kiukweli ya kusema ni mengi. Kuko mganga mmoja aliyekuwa anatoka Mweso anakuja Mfete pale Masisi, lakini kuko Mungu. Kompora ilimpiga ikapasua kichwa. Alikuwa na bebe wa desemene. Bahati nzuri bebe ni mzima, ako pale haongei, bebe ako pembeni yake analia tu. Mheshimiwa coordinateur, hospitali ya Masisi ukifika 90% ni wa blessés na wanakosa kitanda, wengine wanalala chini. Ukiingia mu centre de santé ni wa blessés, fasi zote hizi avion zilipiga, hizi drone zilipiga, ni maiti na blessés. Kwa kukomboa muda, hebu nimalizie hapa, lakini naomba anayesimamia hawa watu wawili ambao wanaweza toa ushuhuda kwa janga ambayo tulipata pale, representant wa mafamille Bahati Rutanga Tuki, namuomba kuje hapa. Mheshimiwa coordinateur, uongozi wa Tshisekedi unalaaniwa. Tshisekedi yeye peke alishalaaniwa. Mimi naumia kuona kuko nchi ambazo ziko nyuma ya Tshisekedi. Mimi naumia kuona kama nchi maskini ya Burundi ambayo inakuwa nyuma ya uuaji na nchi zingine ambazo zina support kwa kuua raia. Namalizia hapa mheshimiwa. Asante sana Kwa kuja kutusaidia kwa shida ambazo tulipata ndani ya teritwari ya Masisi.
Hamjambo, nashukuru sana chama chetu cha M23. Nasema Mungu ashukuriwe kuona tulikipata kwa muda. Sisi population ya Masisi kama vile wanamemba ambao tumepoteza hii familia yote yenyewe mnaona hapa mbele yenu, tulipoteza na tuna huzuni mingi sana, lakini M23 wakati ilifika iko sawa. Mungu alitutumia malaika kidogo ya kutusaidia hapa kwetu Masisi. Tulikuwa tukisumbuliwa sana na vyama mingi ambavyo viko kwetu, Wazalendo, vyama vingi vingi wa APCLS, Wanyatura, manake kufungwa mabariele ya mingi sana. Lakini kwa leo M23 iko inamaliza mwaka moja, ilifikaka tarehe 2 za mwezi wa kwanza, tena tumepigiwa kompora tarehe 2 za mwezi wa kwanza huu mwaka. Tunamaliza mwaka na tuko na M23, lakini tunasema M23 Mungu aibariki sana juu tunamaliza mwaka bila shurti yoyote, mumanjia, muvifungo, maprizo ya chini, maprizo ya kufungwa kamba, ile yote tulikuwa tumemaliza mwaka na tumeipona. Kwa hiyo tarehe 2 za mwezi wa hii mwezi mwaka huu tulipata hii ajali ya drone ambayo ilifika ikapiga msoko, ikapiga nyumba ya ONG ambayo ilikuwa pembeni ya ile soko. Defense iko karibu kumetre sawa vile 600 au 800 au 1000, haikupiga pale, hakuna soda mwenye alilumia, lakini tunaona inapigia mupopulation. Kwa hiyo anayetusumbua tunaona ni kiongozi wetu mwenye tunasema kama njoo kiongozi wa hii nchi yetu ya Kongo. Tulikuwa tukizani haya njoo hata tusaidia, me tunaona yeye njoo anatumaliza. Kila fasi anapiga kompora, mkaaji njoo analumia, mkaaji njoo anakufa. Hatujawahi kuona soda yoyote mwenye anagombana naye mwenye alilumia. Kwa hiyo tumeona population ya mingi na watu wa mingi ambao wamefika kutusaidia muikilio, tunawashukuru na tukiwalomba ombi ni mwenye iko hapa nawezi husika na ngazi zingine na watu ambao wanahusika na haki ya binadamu watusaidie, wafikishe hii malalamiko yetu mbali, manake Masisi tukue na usalama juu tulikuwa tulishapata usalama juu ya hii chama ya M23, lakini makompora inatukosesha usalama, tunakimbia, hatujui tutakimbilia wapi. Utaenda huku makompora iko, utaenda huku makompora iko. Kwa machache mtusaidie na mtutetee, manake sisi Masisi tuwe na usalama ambayo yenye M23 ilikuwa imetutakia. Asante sana.
Ningeomba Ngabo akuje hapa pamoja na Ndagijimana nibaganira. Hawa ninaoita ni watu ambao
Masisi. Le 23 juillet 2025, attaque sur la zone peuplée de Bukununu dans les territoires de Lubero par les FARDC, FDLR, Maï-Maï et Wazalendo. Le 25 juillet 2025, reprise de l'attaque dans les territoires de Ruki, Masisi. Le 28 juillet 2025, attaque contre les civils sur les territoires de Bitongo, Masisi. Le 29 juillet 2025, Attaque contre des civils à Mianja et dans les environs à Masisi. Bombardement d'un camion civil près de Giseguro à 17 km de Kiwanja, tuant 4 personnes. Le 30 juillet 2025, les forces de la coalition ont attaqué les zones densément peuplées de Muheto à Masisi. Le 8 août 2025, l'acte de cannibalisme a été signalé à Kajegere dans les hauts plateaux d'Uvira. Le 11 septembre 2025, les troupes de FARDC, FDLR, Wazalendo et Burundaises attaquèrent Kibati, Kasopo, Bibwe, Hembe et Ruhinzi. Des meurtres ont également été signalés à Beni et Uvira. Le 26 septembre 2025, intensification de la campagne de nettoyage ethnique coordonnée depuis les sièges d'Uvira. Les coalitions utilisaient les drones et des avions de guerre pour attaquer des civils dans Minembwe et Masisi à Shabunda, réserve FARDC, armée, RAD, acte de cannibalisme publiquement commis pour remonter le moral des troupes. Le 28 septembre 2025, les forces de la coalition ont détruit les ponts de Mpeti à Walikale, Uvira et Bujumbura en ciblant les civils. Le 29 septembre 2025, les FARDC et ses alliés ont bombardé Mikenke et ses environs depuis Uvira et Bujumbura en ciblant les civils. Le 2 octobre 2025, des frappes aériennes utilisant des drones et des avions de combat Lumbishi et Kaseke. Des drones aériens frappent à 2 heures à Twangiza, au Sud Kivu, une deuxième frappe après avoir manqué leur cible pour la première fois. Le 18 octobre 2025, des raids aériens utilisant des avions Sukhoi 25 ont été bombardés à 15h30 dans les zones peuplées d'Mpeti, Buhaya et environnantes. Le 21 octobre 2025, attaque des drones sur Mpeti à 1h, Nzibira au Sud Kivu, à 0h45 à Nyarushamba, Masisi et à 3h à Kashebere, Walikale et ciblant sans distinction des zones des civils. Le 22 octobre 2025, attaque aérienne par un drone CH-4 dans la zone densément peuplée à Kashebere et 6 civils environnants sont morts et 11 blessés. Le 28 octobre 2025, des coalitions à grande échelle traversent tous les fronts. Des armes lourdes et des drones ciblent Kibati, Bibwe, Nyabiondo, Bukombo et les environs. Les drones TAI-1KS a bombardé des zones densément peuplées à 0 heure à Muzimu et Gbadolite. Le 30 octobre 2025, des coalitions ont attaqué des drones humanitaires opérant à Walikale et Minembwe. 11 ont été blessés. Le 1er novembre 2025, attaque terrestre des coalitions FARDC dans la zone peuplée de Kasovo, 7 civils sont morts et 11 blessés. Le 2 novembre 2025, des attaques terrestres à Ruki, 5 civils sont morts et 9 blessés. Le 11 novembre 2025 à 2h30, Tai NKS bombarde dans la zone de Mutobo, Ruki. 3 civils sont morts et 2 sont blessés. Le 15 novembre 2025, à 3 heures, un drone CH-4 a bombardé Mikenke à Minembwe. 10 civils sont morts et 6 blessés.
Le 17 novembre 2025, 2 heures,